Maana pale nyumbani kupika mie, kila kitu mie, kisimani naye mie. Yule sio anafanya
Mwenzangu umezidi, lakini mimi nyumbani nashukuru Mungu. Kakangu Chisco ananisaidia kazi.
Jamani, mimi sina hata muda wa kupoteza. Na mume wangu sasa hivi nikampikie.
Wewe naye koloko kama umeolewa wewe kijiji kizima.
Nawe na yako wewe bado nani upumzike hapo.
Somo leo.
Si uende.
Utaishia hivyo hivyo, wanawake wazima tangu leo.
Wewe Zawadi, unasemaje? Umenimwagia maji yangu sababu gani?
Ndio lishamwaga lolote la kunifanya hauna.
Sio vizuri Zawadi unavyofanya kumwaga mzo maji yako. Hujui kama kule bondeni mbali wewe tunavyopata tabu sisi tunataka maji afu unamwaga mzo maji.
Hivyo Zawadi, unalingia kitu gani wewe?
Kwa hiyo
Ninachokilingia.
Unacho cholingie? Sasa mimi nakwambiaje? Ipo siku wewe.
bibi achana naye. Mtonye maiti ya nje muoni?
Mimi eti nje.
Ndio maiti ya nje.
Sasa nakwambia hivi, endelea hivyo hivyo.
Utanifanya nini wewe? Aone haya.
Angalia, kwa sababu kuni zako umeziacha.
Hey!
Uso umekupalama kama mtu mzima vile nyewe.
Makubwa.
Si mambo madogo tu haya.
Lakini mama Zawadi amekosea.
Kakosea
Kakosea nini Zawadi?
Sasa ingemchochea tu yale maji kesi ishe.
Na wewe umekuwa upande ule ule.
Siko pande ule, lakini mama mkuu amekosea, Zawadi mke wangu amekosea.
Akakosea nini Zawadi? Alichokosea yeye amtekee maji, yeye amekuwa nani mpaka amtekee maji?
Sasa mama unaenda wapi? Unaenda wapi sasa?
Unataka kuniuzi tena na wewe?
Lakini mama si tunakaa tunazungumza, unaenda wapi? Kwa umekuja hapa tunaongea, unaenda wapi?
Mama, mzigo wako.
Unifulie.
Zawadi mke wangu. Usio ukanigombanisha mimi na familia yangu kwa ujinga wako unajua. Alafu siku nyingi nakwambia, kwa nini unielewi? Hivi kwa nini uelewi? Ah.
Ninamkabidhi binti huyu Zawadi aanze kumtesa na kuitikisa ardhi ya Gamba. Lazima ardhi ya Gamba itikisike. Ni lazima ardhi ya Gamba itikisike. Ni lazima Zawadi aanze kumtesa binti huyu. Uchawi kanipa nani? Mama. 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 Uchawi kanipa nani? Mama.
Oya, kwani kuna nini?
Kuna nini jamani?
Nini mko na
Ligoya!
Mnakosaje kujua?
Una nini?
Au kangu nanasi? Gamba hii hatuonani ndugu yangu. Tupo dadangu, si unajua tena mihangaiko. Ukitoka asubuhi bondeni, jioni ukirudi upo nyumbani unatafuta kitu tuangie watoto ugali wapate kula. Haya, sacha ya jambo la ndugu yake. Wote wazima. Karibu ndugu yangu. Afadhali leo umekuja kunitembelea.
Dada mwenzangu ndio alikuja kukwambia. Yule mtoto wa Bieda umemuona?
Yule bibi pale mwana mwingine yule kivulana Chisco. Ana nini?
Yule mtoto anaumwa dada, kaoza upande mzima huu wote ninavyokuambia.
Huo ugonjwa wa maajabu ndugu yangu. Maanake toka nimefikia makamu haya sijawahi kuuona ugonjwa wa namna hiyo.
Bibi mimi mwenyewe sijawahi kuona.
Huyu naye bwana shoga yangu huyu. Hayo ni matatizo anayo yeye mwenyewe yule bibi. Mimi mtu mkubwa bwana, mtu mzima, macho yangu yanaona mbali. Wewe toka tumefikia katika kijiji hichi cha Gamba, makamu haya, sijawahi kumuona mtu mwenye midevu mwanamke kaeneza kidevu kizima. Yule mwanamke ana maneno, ana jambo. Na ndo kaingoa ile midevu yake kampachika mwanae. Sasa wewe nenda, lile gonjwa litatoka kwa yule mtoto litakupata wewe na familia yako.
Dada, hilo nalo kweli umelisema.
Oho.
Hilo mimi nimeliona.
Mimi mtu mzima, macho yangu yanaona. Ukifika kwake pale ninavyokuambia, anajifanya kachanganyikiwa mama, anajua kulia, michozi inamtoka macho yako. Mnafiki, hana lolote, hana lolote, mnafiki. Yule ile midevu imemganda, anashindwa jinsi ya kuitoa ndo kampachika mwanae. Wala usisubutu, utakuja kutesa. Kitoto chako hiki, umeelewa? Kidogo kizuri, umeelewa? Kitakuja kupata ugonjwa wao wewe mwenyewe au Sacha. Pale ukate mguu, usende. Mimi nikipita huyo huyo pale sigusi.
Kweli dada, yaani mimi ninavyokuambia kuanzia leo kwa Bieda mimi sikanyagi.
Usiende, usiende, utawapa watoto wako matatizo. Usende.
Kweli kabisa dada. Umeniambia la maana, mimi sikanyagi kuanzia leo.
Hafai.
Lakini dada, ninachokwambia yule mtoto kesho sijui kama ataamka.
Haina haja kwenda pale. Hastahili wala hafai yule mwanamke.
Adumba. Naona sasa hivi unatarajia kuitwa baba.
Kawaida.
Hayo sasa majungu.
Sio majungu kwa sababu sasa hivi zawadi akitembea inatangulia tumbo mbele, afu mwili unakuja nyuma. Ni dalili njema.
Kweli.
Ni dalili njema.
Anataka aongezwe na imara ya kijiji cha Gamba. Ni kweli idadi inaongezeka, si ndio jamani?
Lakini hata mimi nahitaji sana niwe na msichana wangu, alafu msichana wangu awe na ujauzito kama Adumba. Lakini nachojiuliza kitu hichi kimoja. Kipindi sasa hivi cha mavuno, kwamba msichana wangu tutakuwa tunavuna vyakula na tunakula tunashiba. Je, kipindi kile cha kiangazi itakuwaje?
Hiyo ni ile ya kawaida kwamba mshakubaliana basi tunaishi. Kama baba zetu walivyoishi nasi tunaishi.
Sasa si bora ulimalizie tu likuti.
Nitamaliza hivi wakati nakwambia nimechoka.
Sasa wewe Adumba makusudi.
Makusudi ya nini? Mara toka asubuhi sisi tunafanya kazi.
Hata wewe umechoka umekifuma nini hapa?
Toka asubuhi tunafanya kazi
Lakini naamini
Umesikia mdogo wangu eh? Na maji tu ugali mdogo wangu, umesikia? Alafu unaona mboga ndogo hii. Kwa hiyo taratibu. Ukileta fujo nitakupiga mbongo ambao, umesikia?
Bado hujamaliza.
Oh. Mama. Vipi tena? Wapi tena?
Nina vimboga hivi ninampelekea Zawadi.
Mama yangu kwa Zawadi. Lailiki kungekuwa kuna tunzo za Zawadi, mama yangu sasa hivi una tunzo hata 100. Kwa sababu pakikita tu wewe na vizawadi kwa mkoa wa Zawadi.
Kweli? Hivyo hivyo sikutokana na hali yake na furaha yangu ya kupata mjukuu.
Ndio. Haya, kula mdogo wangu.
Sasa mnafanya nini hapo Pingu? Hiyo mboga si nakwambia unapeleka kwa Zawadi?
Mama unanionea mama.
Nakuonea nini?
Hivi angalia mboga hii ilivyokuwa.
Nyinyi mboga si nimeshawaekea hiyo.
Angalia mboga hii mama ilivyokuwa, angalia mboga unavyompelekea mkoa wa Zawadi. Kwani mimi na Zawadi nani kwako mwenye thamani mama? Na mimi najua unafanya hivi kwa sababu mimi sikuoa, ila mimi nitaoa tu mama.
Ha?
Sababu naona unampenda kaka Dumba peke yake hapa.
Hebu sogeza kwanza hiyo. Taoa.
Kwa sababu inawezekana wewe kila siku pakikita wewe.
Hebu weka kwanza hapa. Utaoa mwanangu? Sogea.
Mimi nitaoa ndio.
Huyo mchumba ushampata?
Mchumba mimi nimeshampata mama.
Mwanangu, nitajisikiaje mimi ndani ya ardhi ya Gamba utakapooa wewe? Ah, furaha yangu kubwa.
Kwa hiyo
Tena safari hii ukioa sio kama kaka kwa Dumba. Mke utakaa naye hapa hapa.
hapa hapa nyumbani.
Sa bibi, umjama sasa atakaoa. Sasa kioa wasu nataka huyo shangazi akae hapa. Sasa utampelekeaje?
Naye acha kwanza haya maisha,
Kwa hiyo mama anamaanisha kwamba mimi nikioa utaruka ruka, utaonesha hata mwili hapa.
Sana sana.
Kweli? Hebu nionyeshe.
Jamani wewe. Jamani, mimi kwanza kaongeza mwana.
Basi mama basi. Mama wewe.
Hii mijani leo migumu.
Basi ukashaanza.
Migumu nisiseme.
Sasa hii hata kama migumu sinatoa magadi.
Ah. Sofi, mbona chambua ya majani?
Sichambui sasa. Pale lazima kuchambua.
Wewe una roho mbaya wewe.
Unamuona
Na wewe nayo unagubu, si ndugu yako wewe.
dada, unamuona Unamuona unajua mimi sikuogopi. We haya. Mbona mimi nimeenda bondeni kuchuma na dada huku?
Sofi mdogo wangu.
Wewe ulikuwa ndani umekaa, mbona mimi sijalalamika? Sasa sichambui na
Nitaacha mimi haya.
Sasa uache nini na kati ataenda kupika? Sofi mdogo wangu umependeza, kakusuka na
Nimejisuka mwenyewe.
Umemsuka yeye?
Ah, sina muda wa kumsuka.
Una roho mbaya.
Na kwanza leo kuna kitu nataka niwaambie. Kugombana tumegombana, lakini kuna kitu nataka niwaambie. Mimi leo hapa leo naenda kwa Zawadi. Mtajijua wenyewe. Chekeni msicheke, lakini nimeshawaambia leo mimi naenda kwa Zawadi. Kwa sababu Zawadi shoga yangu toka aolewe hatujaonana, alafu nachoka leo naenda kwa Zawadi. Na nikienda leo siku tatu narudi.
Zawadi huyu huyu.
Huyu
Hivi Zawadi sasa anatupenda. Angekuwa anatupenda toka aolewe kaja mara ngapi hapa?
Tena kaka miezi, yani miezi mingi hajakanyaga hapa.
Tambueni yule pale kaolewa ipo kwa mume wake. Kwa hiyo kila siku kiguna njia kila siku labda mume hataki atembee.
Huyo mume kamfunga kamba ya miguu mpaka asifike hapa.
Mtajijua mwenyewe sasa, mtajijua wenyewe.
Kwa nini mume wake ndo anamzuia kutembea, si ndio?
Mimi ndio leo na mtajijua wenyewe. Ndio nimeshawaambieni hivi. Ninatoka hapa leo.
Ah. Nyeupe.
Shemeji huyo.
Nyeupe upo?
Sio hiyo.
Moto moto.
Shemeji. Za siku.
Safi si nyinyi.
Safi jambo.
Ya mmetususa.
Wazima.
Wazima wapi tena?
Kwa Zawadi.
Yaani nyumbani?
Ndio.
Ah, karibu sana.
Ndio
Asante shemeji yangu.
Karibu.
maana nakuona unatoka yani upo.
Ana hema.
Yaani nimetoka huku hamu yote kwa Zawadi.
Ah, mwenyewe anasema sokoni. Afu Zawadi ni mjamzito.
Yaani anatarajia kuitwa baba sasa hivi.
Ni kweli. Na anatarajia kuitwa baba na Zawadi anatarajia kuitwa mama.
Jamani.
Nashangaa wote tumetususa.
Ah, nyinyi ndio asante.
Karibu.
Kwa hiyo yupo?
Yupo nyumbani, sisi tunaelekea hapo gengeni mara moja.
Haya, shemeji utanikuta siku tatu shemeji yangu.
Tunarudi. Ah. Na mimi nitafurahi.
Nilivyokuwa na yule.
Nikuletea zawadi gani?
Embe.
Embe. Bado tunakula maembe.
Kama siku tatu na mimi nitarudi basi nitarudi.
Ah, baba. Urudi wapi?
Ah. Siku tatu hizo mchezo ni.
Ah.
Haya, shemeji utanikuta.
Ah.
Haya.
Mwambie Zawadi arudi sasa hivi.
Haya.
Ah, habari vipi?
Muangalie.
Yule shemeji yangu mimi wewe kuhusu. Umekubali vipi? Habari za shemeji zangu hacha. Nyie vijana hapa mitaani hamwezi mkaoa bwana. Wewe hapo hawezi.
Zawadi. Zawadi. Shoga yangu amekutana na shemeji kaniambia mjamzito. Zawadi. Zawadi. Zawadi shoga yangu nakuja kwako unanikimbia.
Wewe nao unapenda kunistua. Vipi?
Mgeni kwa?
Mgeni?
Ndio.
Mbona mimi sijamuona mgeni?
Masiala. Mimi nikutana na Sofia njiani.
Sofia?
Na sina beba nguo.
Mimi toka asubuhi nipo hapa sijamuona Sofia, sijamuona na hivyo nilikuwa naosha mtungi wangu ni bibi niende zangu kisimani.
Unajua mzee Masiala. Nimekutana na Sofia na kaniahidi nimbebee embe na embe nimembebea. Sasa nakuja hapa naambia Sofia hujamuona. Si Masiala.
Mimi sijamuona Sofia. Tuachane na hayo mume wangu. Kwa hiyo zembe umezibeba?
Ndio nataka wewe.
Ndio.
Uone kwanza. Haya kwa hiyo nasema hajafika hapa labda amenidanganya mimi.
Twende ndani basi.
Haya. Kwa vile ndio ushasema hivyo mimi nitafanyaje tena? Masiala sana. Ndani kwenyewe tandika.
Mtu hapo. Mimi na mimi niwezi. Wewe kijana kaa hapo wewe utoki.
Cheza.
Mimi sinakwambia bora wewe utoki.
Mimi nawaambieni nyie chezeni, lakini kishaingia mimi hapo mtanitambua.
Wewe ndo kabisa wewe. Ah, wewe ndo kabisa. Wewe ndo kabisa.
Juzi nimemchukua jamaa hapo nimemchukua kama masiala juzi tu hapa.
Tuseme ni kweli. Sasa acha kaa mwezi.
Aniwezi. Cheza. Ile jamani tuongeeni jamani, hapa katika himaya kuna watoto wameumbika. Alafu watoto wana tabia njema, watoto wazuri. Wale watoto wasichana watatu wale kijiji hicho wa himaya hii. Kuna Sofi na yule mwenzie nani yule?
Katembe.
Yaani watoto wana tabia njema, watoto wazuri.
Sasa siku hiyo. Natoka hivi nipo na Adumba. Tunaenda kule chini kule. Tukamkuta Sofi bwana, Sofi. Sofi anamwambia Adumba, mimi naenda kukaa siku tatu kwako. Basi nikamwambia Adumba, tukaenda kuturudi wote na mimi nipate umate mate. Huyo Adumba alipotuna na mwili wake ule. Oh, mimi shemeji zangu hamna uwezo wa kuoa.
Ama kweli nimeamini watu wazima nyinyi, akili hamuna hata kidogo.
Wewe karibu.
Sasa wewe lazima watu wasifiwe, sio wana sifa zao. Sasa wana sifa zao.
Wewe unaongea hivyo kama nani?
Mwana Imaya Gamba.
Wewe mwana Imaya Gamba. Wewe katika Imaya utajisabia.